Kwa sababu ya maisha ya rohoni hakuna chakula hiki cha kawaida isipokuwa ni neno lako. Roho wako sasa ahusike kwa kila mmoja wetu, ili afungue masikio ya rohoni, ili tuweze kupata neema ya kusikia, neema ya kuamini, neema ya kupokea, neema ya kuruhusu neno lako lifanye kazi sasa hadi tutakapomaliza, kwa jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Na kila taifa lina mtaala wake. Nakumbuka miaka ya nyuma, awamu ya kwanza kwa utawala nchi ya Tanzania, tulikuwa na mtaala ambao ulituunganisha Watanzania na shule zote. Ilikuwa tukianza ukurasa wa kwanza nchi nzima ni kwa saa ile ile, na ilikuwa haina usumbufu, na mtu anaweza kuhama kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine. Na kama aliondoka huku amefika sura ya tatu, mpaka akafike kule atapoteza sura moja, ataenda ukuta umefika sura ya tano, ataikuta nchi nzima. Leo anayesoma Hanihani sekondari akitoka akaenda Mwayunge, ukiwapa swali moja watang'ang'ana kubishana na kuona walimu hawajui kufundisha. Shida sio kwamba hawajui kufundisha, shida ni mtaala. Bwana Yesu asifiwe. Naondoka huko, nikupa picha kidogo. Leo nataka nikuletee mtaala katika ofisi ya Yesu Kristo, mtaala ambao utakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Mtaala huu unasema nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka ambayo Mungu anataka utoe. Nguvu ya sadaka ambayo Mungu anataka utoe. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi wa kuweza kutoa Mungu ameshakwisha kuweka. Jambo la kwanza, fanya kazi. Jambo la kwanza, fanya kazi. Wakati mwingine tunaweza kufikiri kwamba kazi hii imepangwa na serikali. Wakati mwingine tunaweza kufikiri kazi hii imepangwa na wazazi au imeanzishwa na wazazi. Nataka nikwambie leo, nataka ujue, na hauwezi kutoa sadaka kama haujafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo sura ya 2 mstari wa 14. Mwanzo
Tatu ni Hidekeli ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati.
imeishia hapo. Na Mungu akamweka huyo mtu katika bustani. Hakumweka mtu kwenye bustani akae, hakumweka mtu kwenye bustani alale usingizi, hakumweka kwenye bustani ya Edeni akae ameshangaa, hakumweka mtu kwenye bustani akae acheze puru, hakumweka mtu kwenye bustani akaangalie tu kwenye skrini mipira Yanga na Simba. Hakumweka hiyo, alimweka ili kusudi ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Ailime na kufanyaje? Kwa hiyo hajamweka mwanadamu kiasalasala. Unaweza kupiga picha wewe mwenyewe maisha yako. Maisha yako ni yapi? Kama Mungu amemuumba mwanadamu, amemweka katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu ameniumba mimi na wewe katika ardhi ya Igunga, ametuleta. Hajatuleta ili tushangae, ametuleta ili kusudi tuilime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unalima na kutunza, sikiliza, ngoja nikwambie, wakati mwingine wanasema utajiri unaweza kutoka kwa mtu, utajiri unaweza kutoka. Sikiliza, yaani kila kitu unachokiona duniani asili yake ni ardhi. Wewe angalia tu miti inatoka wapi, madini yanatoka wapi, Sawa, mafuta yanatoka wapi? Chuma inatoka wapi? Mabati yanatoka wapi? Mwili wa mwanadamu ulitoka wapi? Ni kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Ni kwenye ardhi. Sasa wewe kwenye ardhi yako umekaa, hata uilimi, hata uishughulishi ardhi yako, hujataka kuiamuru uiwekee meza ya kuuza nyanya. Ardhi yako ambayo umekaa Mungu amekuwekea, hujataka kwamba uweke meza ya kushona viatu, kublashi viatu, hujataka kuweka. Mungu amekuweka, usishangae, uishughulishe ardhi uliyonayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanya kazi ya kilimo, tunaanza kuona matokeo ya mazao. Baada ya mazao, matokeo ya mazao ni fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na fedha zinatoka wapi? Hapa chini. Hizi ndio tunazoziona dola nini nini, majina katika kila taifa, zinatoka wapi? Hapa chini. Uwezekano hujanielewa vizuri. Nenda Mwanzo 9:20. Mwanzo 9:20. Ngoja nikwambie. Ndio sita na mambo kadhaa, nisipomaliza siku nyingine nitafundisha. Mwanzo 9 mstari wa 20. Ngoja uone Mungu akamwambia Adamu. Lakini baada ya kuleta ujinga wanadamu katika ulimwengu huu, wakatenda uovu, wakafuta, wakabaki watu wanane. Tunaenda kusikia tena Mungu anasema na mtu mwingine. Karibu usome uliye tayari.
Mwanzo 9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu Nuhu akaanza
Kwa mkulima
akatunza nini?
mizabibu.
Pamoja na uzee wake, Nuhu alisimama katika msingi ambao Mungu ameuelekeza. Kwa hiyo akaanza kulima na kutunza nini?
Mizabibu.
Sasa nyumbani kwako hata mti wa mchungwa hamna. Nyumbani kwako hata mti tu yaani mgomba haupo. Panya wa kila unakata tamaa. Hata kwa mfano ardhi ya Igunga, ukipanda milimao itatoa malimao, utakuwa tajiri kwa muda mfupi.
Tumepanda.
Unajua kwa nini? Wanasema unajua pakame sana. Ukishasema pakame mbarani wewe mwenyewe. Lakini Nuhu akaanza kuilima ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akailima ardhi. Basi tusogee tena tuone hapa tena Mithali hiyo 16:3. Kwa kuwa kazi ukiwa nayo tayari unaitenda kazi. Unajua katika kutenda kazi wengine tumekosea sana. Unaweza kuwa na kazi ndio hii, hujajua principle. Ukishapata mtaji unaenda kuanzisha biashara, utakutana na chuma ulete itakufanyia utakuwa maskini. Ngoja nikusaidie kwenye neno la Mungu. Mithali 3 mstari ule Mithali 16:3. 16:3. Msomaji uende vizuri leo, mwalimu Mkonda hayupo. Nataka wewe unasoma, wewe nakupa vifungu unasoma wewe.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumefeli sana Wakristo, tumependa kukabidhi kazi zetu kwa waganga wa kienyeji, tumependa kukabidhi kazi zetu kwenye vikundi, tumependa kukabidhi kazi zetu kwa watu wengine, lakini Biblia inatuambia tumkabidhi Bwana kazi zetu zote, kisha mawazo. Rudia mawazo hapo. Mawazo atafanyaje?
Yatathibitika.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepata mtaji. Hivi kuanza na Mungu kwa nini? Kwa nini kazi yako hutaki kuikabidhi kwa Mungu? Hutaki kuikabidhi kwa Mungu. Na madhabahu ipo. Unajua kuna ujuaji mwingine ambao unaleta hasara. Kwani mimi sijui kuomba? Unafikiri kwa nini makuhani wapo? Unajua kuomba, unafikiri makuhani kwa nini hawapo? Wapo. Si Mungu angekuwa hawajawaweka. Makuhani wana nafasi zao. Kwa hiyo umkabidhi Bwana kazi zako zote, kisha mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wapendwa? Tunaenda vizuri. Huu mwaka niwatangazia ni mwaka wa mabadiliko. Sasa kama mpaka dakika hii wewe hujaeleweka kazi kwa kweli.
Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kazi. Tunapofanya kazi, maana yake tunatengeneza mfereji wa kipato. Tunapopata mapato ndipo tunaweza kwenda hatua ya pili. Jambo la pili linasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Na hapo tunaanza kufika ile 3:9, Mithali 3:9. Ukisoma hapo unaweza kuona kwamba tayari umeshapata kazi. Kazi imetoa matokeo kwa sababu umeikabidhi kwa Mungu, imetoa matokeo. Unajua wakati mwingine wengine unakabidhi kazi zao kwa shetani. Kwa shetani anatoa matokeo ambayo baadaye utafeli.
Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko.
Zangu.
Malimbuko ni kitu cha kwanza. Fanya biashara, faida ya kwanza sio ya kwako, ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umepata matokeo, maana yake unapaswa umheshimu Mungu kwa mali ulizonazo. Usipomheshimu Mungu inaleta shida kabisa, inaleta shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu ngoja umuone Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 3. Alifanya kazi, lakini mstari wa 4b tunamuona kwamba tayari ndugu huyu anamheshimu Mungu kwa mali ambazo Mungu amempa. Mungu amempa. Sura ya 4 Mwanzo mstari wa 3. Ikawa
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Niendelee.
Mstari wa 4 endelea.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapo, tumchukue mtu mmoja. Huyu alikuwa ni mkulima, huyu ni mfugaji, anachunga kondoo. Amepata kazi tayari, kuna matokeo. Alichokifanya, haya yote matokeo ni kwa sababu ya Mungu. Anachukua hatua ya kutoa sadaka sehemu zilizonona, na pamoja na malimbuko yanakuwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu Habili anamheshimu Mungu, anamheshimu Mungu kabisa. Na ukisoma vizuri utakuta baada ya kuuawa, sadaka aliyoitoa Habili iliendelea kunena mema katika wazazi wake. Ukisoma vizuri kule mbele utaona baada ya kufa tayari Adamu akamjua Hawa, akapata tena mimba, akazaa mtoto anaitwa Seti. Tunamuona Seti ni uzao ambao huu umethibitishwa na Mungu kwa sadaka ya Habili. Unapomheshimu Mungu na kutoa sadaka, maana yake ni kwamba ndani yake kunakuwa na neema. Unaiona sadaka ya Habili, nguvu yake ni kuona anakuja Seti anayemjua Mungu. Ukisoma vizuri ule uzao ni uzao unaomjua Mungu kuliko uzao wa Kaini ambaye yeye alikuwa ni mkulima akatoa sadaka ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo akatoa sadaka. Hii nitaka nikuonyeshe hapo. Lakini nataka tuende kwenye sadaka tuone nguvu yake, ambavyo kuna vitu vinatokea. Kuna vitu vinatokea unapotoa sadaka, na nitakueleza kuna sadaka za aina mbili. Kuna sadaka anayoitoa mtu. Alafu kuna sadaka ambayo Mungu anataka atoe mtu. Tutaenda kuziona. Jambo la tatu, sadaka ina nguvu ya kukufanya upate kibali wewe mwenyewe na sadaka yako. Sadaka ina nguvu ya kukufanya Upate kibali wewe mwenyewe pamoja na sadaka yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kibali cha wewe mwenyewe, lakini pia kuna kibali cha sadaka yako, ili kusudi kile kilichokusudiwa katika sadaka kiweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutaona hapa, tusome hii 4 Mwanzo, mstari huu. Hebu soma mstari wa 7. Mstari wa 7 sura ya 4 nasema, kama ukitenda vyema utapata kibali. Mstari wa 7 hii, kama ukitenda vyema utapata kibali. Kaini hakutenda vyema, Habili akatenda vyema. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine hujaelewa vizuri. Unajua asilimia kubwa ukifanya utafiti wa kutoa sadaka, watu wanatoa sadaka wenyewe. Ndio maana sadaka zile hazina nguvu za mafanikio, hazina nguvu za baraka, kwa sababu sadaka tu inachukuliwa kwenye chechi iliyobaki. Na asilimia kubwa wa Kristo tunafikiri sisi kutoa sadaka wenyewe. Hapana, sadaka inayotakiwa ni ile Mungu anataka wewe utoe, sio wewe upange kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe upange kutoa sadaka. Sadaka inatolewa ile ambayo Mungu anataka wewe utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hauwezi kutoa sadaka ambayo wewe unataka tu uendelee tu uendelee. Sikiliza. Ibrahim hakutoa yeye sadaka, isipokuwa Mungu alitaka Ibrahimu atoe sadaka. Hiyo ndio tofauti. Umetoaje sadaka kwa muda wote katika Ukristo wako? Na sadaka ambazo watu wanatoa ni sadaka za kukariri. Ndio maana unaweza kukuta sadaka ya mtu yenyewe imeshakaririwa ni 500 leo, Jumapili ijayo 500, lini lini 500, mwaka kesho 500, mwaka kesho kutwa 500, mpaka Yesu atarudi. Hiyo ni sadaka ya mtu mwenyewe kutoa. Lakini sadaka yenye nguvu ya mabadiliko ya maisha ya rohoni, yenye nguvu ya mabadiliko ya mafanikio ni ile Mungu anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana kondoo ameshika. Ni ile ambayo Mungu anataka, na watu wameingia mgogoro kwenye sadaka. Nataka nikwambie, wewe gombana na Mungu kwenye sadaka, shauri lako. Utalilia maisha yawe mazuri wakati unalaani mwenyewe. Kazi kwako. Hata Kaini naye kwa mbishi. Akapanga tu, bwana, mimi hapa hivi nimelima mwenyewe, hakujua nguvu imetoka kwa Mungu. Akasema nimelima mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndio naweza kuchagua hivi. Ehe, mazuri anaweka huku, akachukua sijui grade 3, ndio akachukua hiyo akasema ngoja nipeleke kwa Bwana. Ile sadaka Mungu hakuipa kibali. Kaini hakupewa kibali. Ndani yake hila ikajaa. Ni sadaka ya hila. Hila. Akaona mwenzake ametoa sadaka alafu moshi umeenda juu, amepata kibali kwenye sadaka. Na yeye mwenyewe amepata kibali. Alafu akasema kwa nini bwana mdogo? Kwa nini? Nimewahi kuona siku moja miaka hiyo niko Lamu, yaani mtu mmoja anatoa sadaka, mtu mwingine anaumia, mimi nikashangaa. Alafu akafuata nyumbani kwake akamwambia, unatoa sadaka hela nyingi ili ujipendekeze kwa mwinjilisti na mchungaji. Sasa hizo hela za kwako. Na ndivyo maisha yalivyo leo. Mtu mwingine akitoa anasema anajipendekeza ili hapana. Toa sadaka kwa mujibu wa Mungu anavyotaka utoe sadaka ili kusudi utoke mahali ulipo. Itakusaidia. Ushirika unatakiwa utoe sadaka. Kwa sababu moja ya kazi ni kuona kwamba ushirika utoe sadaka kwa wahitaji. Wahitaji wako. Sasa ushirika unatoaje? Wewe unaleta, mimi ndio nasimamia.
Kileta hapa madhabahuni. Sasa mimi nasimamia kwa niaba ya ushirika. Tunaleta wazee wasiojiweza, chukueni mchele. Wazee wasiojiweza, chukueni maharage. Watoto yatima, chukueni nguo. Nini unatoa sadaka, kanisa linakuwa limewajibika kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Kwa hiyo sadaka ni muhimu sana. Marko 12:42-44. Ehe.
Akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa.
Ndio.
Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina.
Ndio.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Bwana Yesu asifiwe. Mjane alitoa sadaka ambayo Mungu anataka atoe. Wale wengine waliokuwepo walitoa sadaka kwa matakwa yao. Yesu akaanza kuthibitisha, huyu ametoa yote, tena ndio hiyo ndio sadaka Yesu anayotaka. Hawa wengine waliangalia mitaji yao, wakaangalia faida zao, faida ya faida, ndio wakaamua waje watie pesa tena kwa kiburi chao. Kati ya wote wale tunamuona tu huyu mjane peke yake anaondoka na thawabu. Kwa nini? Ametoa sadaka ile ambayo Mungu alitaka atoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri mpendwa, umsikilize Mungu, mwambie Mungu, muulize Mungu, mimi umeniweka hapa, ninatakiwa nitoe sadaka ya aina gani yenye mabadiliko? Ngoja niende haraka haraka tu tuweze kufika mahali fulani. Jambo la tatu, jambo la nne, sadaka ina nguvu ya kukuthibitisha. Sadaka ndio.
Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ndio.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe huu mtaala wa maisha ya rohoni. Itabaki kazi kwako kuamua. Na mtu mwingine kutoa sadaka anasema labda mimi lazima niwe navyo. Yaani ni hivi, kwa kadri Mungu alivyokubariki ndivyo Mungu anataka utekeleze hivyo hivyo. Ikiwa ni kidogo anataka huko huko kwenye kidogo. Kwa hiyo tunamwona Ibrahimu anaambiwa atoe sadaka. Sadaka hiyo ya Mungu aliyomwambia atoe ilimthibitisha Ibrahimu kwamba yeye ni kweli anamcha Bwana. Sadaka unayoitoa ina nguvu ya kuthibitisha mbele za Mungu kwamba wewe unamcha Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina nguvu ya kuthibitisha. Sadaka hiyo inaitwa ya pekee uipendayo. Hiyo ndio sadaka ya Mungu anaotangaza, nitolee sadaka kabisa mwanao umpendaye wa pekee. Mara nyingi sadaka tumetoa zile ambazo sio za pekee, sio zile tunazozipenda, sio. Lakini hapa tunaona alivyotoa sadaka. Sikiliza, alipotoa sadaka ikamthibitisha. Sasa usinyoshe mkono, acha kabisa. Sasa nimejua, yule ni malaika wa Mungu, malaika wa Bwana. Sasa nimejua hakika Ibrahimu wewe unamcha Bwana, acha, usimnyoshe kidole mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi ambapo sadaka yako imekuthibitisha kwamba wewe unamcha Bwana? Ni mara ngapi tangu umekuwa Mkristo? Ni muhimu sana kuyaona mambo haya ili kusudi atusaidie kwamba sadaka ina nafasi kubwa kwenye maisha yako. Usigombane na swala la sadaka. Nimeona nikufundishe kwa sababu kuna sadaka za kukalili. Watu wanatoa sadaka za kukalili, matokeo yake hakuna mabadiliko, hakuna mafanikio. Kinachotokea ni malalamiko, kinachotokea ni kukaa na watu kutokuwa na amani. Mungu atusaidie sana. Jambo la tano, Sadaka ina nguvu ya kukupa neema ya kupata wokovu. Sadaka ina nguvu ya kukupa neema ya kupata wokovu. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 4. Nasoma hapo. Nitaelezea tu, lakini baadaye utasoma wewe mwenyewe mstari wa 30 hadi 33, utasoma tena mstari wa 44 hadi 48. Utaenda kusoma nyumbani. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Tutasoma huo huo mmoja. Lakini nitaelezea habari kwenye mstari wa 30 hadi 33, Matendo hiyo 10, lakini pia mstari wa 44 hadi 48. Utaenda kusoma mwenyewe nyumbani. Mstari wa 4 soma.
Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Ndio.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Kornelio alikuwa na bidii sana ya kutoa sadaka ile ambayo Mungu alitaka atoe. Alimpa wajibu wa kutoa sadaka kuwasaidia watu wengine. Ni mamlaka ya Mungu. Mungu akikupointi kwamba wewe utatoa sadaka hii kwa ajili ya watu fulani, maana yake usipotekeleza unamkaidi Mungu. Kornelio akaanza kutoa zile sadaka. Matokeo yake kwenye mstari wa 4, unajua alipotokewa na malaika hakutegemea chochote kabisa, alijua ni jambo la kawaida. Lakini kwa sababu amelitii, na Jumapili iliyopita tulifundishwa kwenye kutoa sadaka, maana yake ni kwamba kuna neno utii na upendo. Akaogopa, akasema nini? Akasema usiogope, kwa sababu sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho. Maana yake Kornelio, ukisoma habari zake alipokuwa anatoa sadaka, alikuwa bado hajapata neema ya wokovu. Ukisoma vizuri kwenye vifungu kule chini, ndipo utakapoona kwamba anaamuliwa aitwe, aendewe Petro ili kusudi aje hapa. Naye hata alipofika akaanza kuuliza, mmeniita nije nifanye nini? Tayari huyu akaanza kujieleza namna ambavyo alipata maono. Wakati kule Petro naye alionyeshwa kwamba kuna vitu vinashuka kule vya mchanganyiko, hamna kuuliza. Wakati Petro alikuwa anajua kwamba mpaka wangu kuhubiri ni hapa, kwamba Mungu anawataka watu wake wote, hata wapagani anawataka, ndio ili kusudi awaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao hawajaokolewa anataka awaokoe. Kornelio na familia yake yote. Yaani huyu mtu ametoa sadaka, Mungu amemwambia atoe sadaka, wakajikuta wamepata neema, wakaokolewa na walibatizwa nyumba nzima na wageni waliokuwa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadaka ina nafasi. Wewe msikilize Mungu ili kusudi Mungu akwambie toa sadaka hii, ili kusudi maisha yako yabadilike, ili kusudi upone magonjwa yako, ili kusudi uweze kusonga mbele, biashara yako iinuliwe. Maana sadaka utakayoitoa na unataka Mungu ndiyo hiyo itakuwa na nguvu ya kuweza kuinua biashara yako. Unataka utoe sadaka kwa nini? Mbona Mungu anakupa neema ya tofauti tofauti? Leo unaweza kuwa mzima, pumzi ya uhai, lakini mgonjwa. Alafu wakati mwingine anakupa pumzi ya uhai na uzima, wakati huo wewe ni mzima, unatembea vizuri sana. Anakupa neema kila siku. Kuna siku moja unashiba vizuri, unafurahi. Kuna siku zingine haushibi vizuri. Kuna siku zingine unakasirika. Kuna siku zingine unakuwa na furaha na watu wote, unafurahia kabisa. Hizo ni siku tofauti tofauti. Mbona baraka anazileta kwa siku tofauti tofauti, anazitofautisha. Lakini wewe kwa nini umekariri tu, umekariri kutoa sadaka ambayo haikubadilishi? Ni hatari. Kornelio akawa amepata neema ya wokovu kwa sadaka alizotoa kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, alijitahidi sana kuomba. Unajua kama unaomba hautoi sadaka ni issue. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu. Anatuleta hapa tunaimba, tunasikiliza neno, lakini mwisho wa yote ibada ikamilike na sadaka. Anataka mioyo yao ije kwenye madhabahu. Ndio tumemwona yule mjane, moyo wake ukaenda pale. Yesu amesimama. Sikiliza, siku hizi Yesu anasimama, huwezi kumuona kwa macho ya nyama. Tunapoweka madhabahu ya matoleo, Yesu yuko pale anachungulia sadaka. Na unapotoa sadaka ambayo ni ya kwako ya kukariri, inakuja hairudi.
Mungu haipi kibali na wewe hakupi kibali, na hiyo inatembea. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Lakini Mungu akutie nguvu upate kujua na mambo haya. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Jamani, namalizia. Jambo la sita, nimebakiza moja. Sadaka ina nguvu ya kuzuia. Sadaka ina nguvu ya kuzuia. Tunasoma habari ya Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 hadi 42. Mistari mingi kweli, atasoma mistari michache. Na maelekezo ya Mungu. Akaambiwa kazi yako wewe utashona kanzu za watumishi makuhani wangu, ni lazima uifanye kazi hiyo. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kufuma. Leo hii Mkristo hawezi kushona kanzu ya kuhani au mchungaji. Kwa nini? Maana yake anajadili sana, nimshonee amekuwa nani? Amekuwa nani? Amekuwa mchungaji, ameitwa na Mungu, hujui. Lakini huyu Dorcas amesikia sauti, anaanza kutekeleza, anashona kanzu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Uwezekano kina Petro nao walishonewa, maana walikuwa wanatumika katika shamba la Bwana.
Amen.
Inafikia kipindi Dorcas anakufa. Sikiliza, sadaka unaoitoa ambayo Mungu amekwambia utoe ina nguvu ya kuzuia. Kaulize kama Dorcas alizikwa akiwa amelala kwenye kitanda, wakamwita mtumishi wa Mungu Petro, Petro njoo. Akaja. Alipokuja sema, Bwana huyu, wale wakina mama wenzao sema, huyu mama huyu kwanza ameshona sana kanzu. Sasa tumekuita wewe, ndio umepewa nguvu ya Mungu. Walichokifanya baada ya maelezo, kilichofuata wakasema, ona ona kanzu hizi aliwashonea watumishi wa Mungu. Petro alipoona kanzu hizo, maanake akamwambia, haya, tokeni nje, tokeni nje, hii ni ligi. Kwa sadaka inaweza kuzuia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuzuia mikosi. Sadaka hiyo ambayo Mungu anataka utoe inazuia hata kifo. Unajua wakati mwingine, wakati tulionao, ndio maana tumewasaidia wachawi. Yaani mtu akisifuka watu wamekufa, kumbe hapo kungekuwa na vitu vya kuelekeza. Ita mtumishi wa Mungu, sikiliza mtumishi wa Mungu huyu katika uhai wake alifanya 1, 2, 3. Omba imani kwa imani, lazima afufuliwe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mwana kondoo ameshinda, lazima mtu afufuliwe. Dorcas hakuzikwa, akawa hai tena. Kwa nini? Kwa sababu alitoa sadaka ile Mungu anayotaka atoe. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Hiyo ni nguvu ya sadaka, inazuia ujinga. Una watoto wako, hali imekuwa mbaya, toa sadaka ambayo Mungu anakuagiza utoe. Lazima ujinga utaisha. Kama wasikii, watasikia, kwa sababu umetoa sadaka ile anayotaka Mungu. Unajua kuna sadaka zingine waga haziongei, haziongeaji, hazinaga midomo kuongea mbele za Yesu. Lakini sadaka ya Ibrahimu iliongea. Sikiliza, sadaka anayotaka Mungu ni ile sadaka inayokuuliza mtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka anayotaka Mungu itoe ni ile sadaka ambayo inamuuliza mtoa sadaka. Mwanzo 22 utasoma habari za Ibrahimu. Anamchukua, anaondoka naye, alafu sadaka inamuuliza mtoa sadaka. Bwana, baba, mimi hapa, sema mwanangu, mbona kuni tunazo? Sawa. Na moto upo. Na kisu kiko. Sasa mbona mwana kondoo hayupo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inaanza kuzungumza na mtoa nani? Hebu jiulize maishani mwako kuna sadaka ilishawahi kusema na wewe? Chache tu kwenye maisha yako. Kuna sadaka ilishasema na wewe? Hamna. Lakini sadaka yenye nguvu ya kuzuia hata mauti, ya kuzuia majambazi, ya kuzuia nani. Nataka nikwambie, hata kibaka akija, Lazima kama kuna sadaka unatoa, lazima uwe maji. Siku moja Kibaka akaja. Amekuja kabisa. Bahati nzuri mimi redio kwangu ni mwanzo mwisho saa 20. Mwanzo 9:8. Mwanzo 9 andika. Utaenda kusoma mstari wa 8 mpaka wa 17. Utaenda kusoma hiyo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo. Lakini ngoja nikupe habari kwenye Mwanzo hii kuna Mwanzo pia hiyo hiyo ambayo sasa nikuletea habari ambazo unaweza kwenda kusoma huko mbele nyumbani utakuwa umetulia. Sikiliza, kwa sababu sadaka ambayo unataka utoe, anataka Mungu utoe, inazuia. Sikiliza. Nuhu yeye na mke wake walikuwa wazee. Sawa? Ana watoto wanaitwa Ham, Shem, Yafet. Hayo ndio mabara matatu aliyogawa Mungu. Acha haya mengine yaliyopandwa na wanadamu. Hayo ni mabara matatu. Hawa Mungu anazungumza zaidi mkaijaze nchi. Kitabu cha Mwanzo huko kwa Adamu. Anaambiwa uilime na kuitunza bustani. Mungu anarudia tena, anaambia watu zaeni mkaijaze nchi. Anaambiwa mtailima tena ardhi. Sikiliza nikwambie, walipotoka kwamba tumepona sisi wanane. Alichokifanya Nuhu, kwa sababu alikuwa na ushirika na Kristo, alimwelekeza, yani ukitoka tu lazima sadaka utoe. Alipotoka akajenga madhabahu, akatoa, na alitambua mnyama mzuri, sio kwamba alichukua chukua. Hakuna uroho wa kusema nichukue hata kanyama kidogo nile, hakuna. Biblia inaniambia akajenga madhabahu, akachukua sadaka ya kuteketezwa akaweka pale. Alivyoweka pale tu, Biblia inaniambia harufu ya sadaka akaisikia Mungu. Alivyoisikia Mungu, utasoma vizuri. Ni hivi, akasema ninaweka agano langu na ninyi kwamba sitateketeza tena dunia kwa njia ya maji. Kilichozuia ni nini hapa? Ni sadaka aliyoambiwa atoe Nuhu. Sadaka ina nguvu ya kuzuia. Mungu yani tayari akasema tayari mimi sitateketeza. Ndio maana akitaka kuachilia amekasirika, anataka kuachilia mvua ya kufa mtu, tayari unaona upinde wa kwanza. Hasira ikiwa imepanda sana, unakuja upinde wa pili. Alafu Mungu anaangalia, hili agano, anasema agano la milele. Anasema mna bahati. Tayari upepo unatumwa, unayeyusha wingu. Na koke anaenda kuzifunga wale wazamu wagawa maji wapo. Wanaambiwa kafungeni. Wana neema, nimeona agano. Jumatano ile si Jumanne kuamkia Jumatano, mvua ilianza saa 2 kasoro ikashi usiku kucha. Umeme walikata mpaka wakanyosha maelezo, ngoja tuwashe. Maana mvua inanyesha, wanakata mvua ipo. Ikaja Jumatano ikanyesha mvua mpaka jioni inanyesha. Siku hiyo alikuwa amewafunga, yaani amekabidhi, anambia hebu fungulieni hayo maji, hamna kuyafunga. Kwa sadaka inaweza kuzuia, inabadilisha. Sadaka inaweza kubadilisha nia yako. Sadaka inaweza kubadilisha maisha yako. Sadaka inaweza kuzuia kila aina ya laana na mikosi katika biashara yako, katika kazi yako, katika maisha yako kwa ujumla. Inaweza kuzuia kabisa. Mwisho nimalizie. Sadaka ina nguvu ya kurudisha kile ulichotoa. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16. Yaani sadaka ile Mungu anataka utoe ina nguvu ya kurudisha. Hebu soma hapo hapo, tusome wakati tunamalizia. Soma habari za yule mjane. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16.
Akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji.
Ungekuwa unasoma umesimama ndio ungeona unaonekana kabisa. Kwenye YouTube hawatakuona vizuri.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Ndio.
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ndio.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Ndio.
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Ile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni ukame. Alafu mjane. Unajua wakati mwingine wajane msijisikie vibaya. Yaani mtembee kifua mbele kwa sababu mnathaminiwa hata katika Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inathibitisha. Kwa hiyo Mungu akamwandaa huyu mjane akamwambia hivi, sikilize. Wewe unawaza kufa kufa. Sasa hakuna kuwaza kufa kufa, andaa, kuna mtumishi wangu anakuja. Anakuja mtumishi wangu. Elia akaambiwa nenda kule Sarepta. Nimeshamwandaa mjane huko, usihangaike kula, nenda kwa yule. Elia anafika pale, anapita kwenye lango, anaokota za haya, kalete maji. Haya, subiri ulete na kipande cha mkate. Mama anaendelea sasa, anaanza kulalamika. Sikiliza nikwambie, sadaka akisema Mungu toe. Akisema Mungu toa sadaka hii, ndani yako ulete ukaidi. Yule mama mwisho akakubali. Kwa hiyo sadaka ile asingetoa kwa mtumishi wa Mungu Elia ili apate kunywa na kula ule mkate, maana yake kikapu kisingekuwa na unga tena, chupa isingekuwa na mafuta tena, na hali mbaya, miaka 3.5 hamna mvua, unafikiri ingekuwaje? Kwa sadaka ambayo Mungu anasema utoe, maana yake ina nguvu ya kurudisha vitu vingine ulivyotoa. Shida ni kwamba imani haipo. Imani iko kwenye vitu, imani iko kwenye vitu tulivyo navyo, haiko kwa Yesu Kristo ambaye yeye vitu vyote viko kwake. Hebu tubadilike. Roho Mtakatifu akusaidie umtumaini Kristo. Siku moja nilifundisha kwamba katika maisha haya usitegemee kazi ulionayo, mtegemee Yesu ambaye amekupa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee mtaji ulionao leo, mtegemee Yesu aliyekupa mtaji, maana mtaji umetoka kwake. Sasa shida ni imani. Imani ndio inayosumbua. Nataka nikwambie kuna wengine sasa wanafikiri kwamba kutokutoa sadaka wanafikiri wataendelea. Hamna. Sana sana ni kuja kuweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Sikiliza. Na mahali ambapo unaona mchungaji anatembea hutaki kumpa sadaka, hutaki kutoa sadaka, unapeleka kwingine, nakwambia hivi. Yaani unakimbia nguo unajificha bwawani. Ndio nakwambia. Mjane akaambiwa Elia ndio tamleta. Anaandaa mazingira, atakuwa mkaida ndiye atakubali. Anamwambia Elia, nenda kule nimekuelekeza. Na akaenda na alianza kula yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadaka ina nguvu ya kurudisha vitu. Ndio maana tumetoa sadaka hatuoni mafanikio. Tukitoa sadaka zinatembea zote. Hebu angalia kwa Habili, ametoa sadaka iliyonona na malimbuko. Unajua haijalishi alikuuawa na ndugu yake, lakini kibali hakikuuawa, kilitembea tena kwa baba na mama, akaja Seti. Seti hiyo neema ikaendelea na akaendelea kumjua Mungu. Unafikiri Seti alikuwa? Aliendelea kutoa tuna sadaka na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka. Tusitoe sadaka za kukariri za kwetu, tutoe sadaka na utaka Mungu tutoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wewe cheki kuanzia Januari, sadaka gani ambayo Mungu amekwambia utoe na umetoa? Au unatoa kwa kukariri? Mungu akusaidie. Nitaka Mungu atubariki sisi sote tuliosikia. Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha.
Ili kusudi tujue nguvu iliyoko katika sadaka tunazozitoa. Kwa shetani wanatoa sadaka hadi ya kafara kabisa, nguvu yake ni ya umaskini. Lazima mwisho ni umaskini kabisa kabisa. Tutabadilika, tutafanya kazi yenye tija, maisha yetu yataboreka, watoto wetu tutawapeleka kwenye elimu nzuri, tutawatia moyo, someni ili kusudi mjiajiri. Hatutasukuma kwamba wote rais ndio aingie kwa hata tuajiri wote, ili tukiajiriwa wote. Kila siku anasema nani auze mchicha? Tuajiriwe wote ofisini. Kwani ukijiajiri kuuza mchicha si ofisi hiyo?